Shalom, shalom, shalom wana wa Mungu. Mungu wetu awabariki sana. Asante kwa kutazama channel hii. Mungu aendelee kukuinua na kukusaidia kuelewa siri hizi za ndoto. Leo hii nataka nikufunze kuhusu ndoto hii ya kucheka. Unapoota unacheka, huwa ina maana gani? Ni nini ambacho unazungumziwa? Jambo la kwanza, kama umewahi ota ndoto hii, unaona unacheka kwenye ndoto, basi ni ndoto ambayo inakuhakikishia ya kwamba unaenda kupata furaha. Japokuwa unapitia matatizo, kuna hali ngumu unayopitia maishani, unazungumziwa ya kwamba unaenda kufurahia. Furaha inakuja, yani ni hakikisho, unahakikishiwa. Kitabu ni cha Luka 6:21, Luka 6:21 inasema hivi. Luka 6:21. Wacha nisome sehemu ya pili. Maana point yangu iko katika part B. Inasema, heri ninyi mliao sasa kwa sababu mtacheka. Kwa hiyo huenda ulikuwa unapitia magumu, unalia, basi ndoto hiyo inakuzungumzia kuna furaha, kuna kicheko inakuja. Maana ya pili, unapoota ukicheka, unaona unacheka, Ni ishara unaambiwa ama inakutangazia ya kwamba kuna celebration. Unaenda kuwa na wakati mzuri pale mbele. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inakutangazia kile ambacho kinakuja. Inakutangazia ya kwamba kuna shangwe inakuja. Japo kuwa umekuwa kwa giza, umekuwa kipindi kigumu, umekuwa kwenye hali yayo ya magonjwa, basi inakutangazia ya kwamba kuna celebration. Kwa hiyo usipuuze ama usishindwe kuelewa kwa nini unacheka. Namba tatu, maana ya tatu inakuzungumzia kwamba wewe ni mtu mwenye furaha. Uko na kile tunaita cheerful personality. Unajua kuna watu siku zote wana raha. Huwezi ukajua wakati mambo sio mazuri kwao. Huwezi, ni vigumu sana kuelewa wakati anapopitia shida, ni vigumu sana. Yaani anatabasamu muda wote. Kwa hiyo hawa watu huwa hawashushwi na mambo ambayo yanafanyika. Ni watu ambao kuwakuta wana moyo ambao umeinama ni vigumu, kwa sababu muda wote utampata akiwa na tabasamu. Kwa hiyo unapoota unacheka, kwa wengine inamzungumzia kuhusu yeye, yeye ni mtu ambaye ana raha wakati wote. Kwa hiyo inaweza ikawa Mungu anakuzungumzia kuhusu personality yako, ili ukajielewa kwamba wewe sio mtu wa kuyumbishwa ama kushushwa na baadhi ya mambo ambayo unaona ukiyafanya. Kitabu yanayofanyika karibu na Zaburi sura yake ya 4, Zaburi sura yake ya 4 na mstari wake wa 7. Daudi anasema hivi, umenitia furaha moyoni mwangu, umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Wengine furaha yao iko kwenye nafaka na divai, kwa vitu wanavyoviona ama kwa vitu ambavyo wako navyo. Lakini huyu mtu aliye na cheerful personality, ambaye asili yake yeye ni mtu wa raha, ile furaha yake haitokani na vitu ambavyo ako navyo ama vitu ambavyo anavipata. Yaani yeye muda wote ni mtu wa raha. Ndio Daudi anasema umenitia furaha moyoni. Yaani hao watu wana moyo furaha ndani ya moyo wao. Sasa huenda Mungu anakuambia nimeweka furaha ndani ya moyo wako. Wewe sio mtu wa kutishwa wala kubabaishwa na mambo yanayofanyika. Wengine wakipata furaha kwa divai, kwa mishahara wanayopata, wewe yako hii ni divine, ni ya kiungu. Alafu pia angalia, okay, unaweza ukasoma kitabu cha Methali 15 na mstari wake wa 13. Unaweza ukasoma hiyo kwa wakati wako pia.
Alafu namba 4 inakuzungumzia maana yake. Unapoona unacheka, inazungumzia kuhusu hukumu inayokuja. Hukumu inayokuja. Kwa maana gani? Mungu anakuzungumzia, ninaenda kuwaadhibu watesi wako. Wamekufanya umelia, wamekufanya umekuwa kwenye huzuni, sasa ninaenda kuwaadhibu watesi wako. Zaburi 30 na ngapi? Na 7. Zaburi 37 mstari wake wa 13, mstari wa 13, mstari wa 13. Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake inakuja. Unasikia? Bwana anamcheka nani? Huyo mtu muovu. Ukisoma kutoka juu na kuendelea chini, anamcheka mtu muovu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anawacheka wanaojiinua kinyume nawe, wanaojaribu kukupiga. Kuna wakati Mungu anawacheka. Are we together? Mungu anawacheka. Kwa hiyo hii inakuzungumzia Mungu anaenda kuwahukumu wale waovu wamekuwa wakipigana nawe. Ndio maana unaona ukicheka, anakupa furaha. Hakuna kitu kizuri kama wakati ambapo unamuona Mungu akikupigania. Namba 5, unapoota ndoto hii inakuzungumzia kuna laana imevunjika. Kuna laana imevunjika kwa maisha yako. Kama ulikuwa unaomba, kuna jambo ilikuwa inakusumbua, kuna vifungo ilikuwa kwa maisha yako, kisha ukajikuta unaanza kucheka kwenye ndoto, unaona unacheka, una raha, basi nakuzungumzia ile laana, mateso uliyokuwa unapitia imevunjika. Mwanzo 30, Genesis chapter 30 verse 23. Mwanzo 30 aya ndogo 23 inasema hivi. Inasema hivi. Aha. Akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Huyu ni Raheli. Kumbuka alikuwa tasa. Sasa Mungu amefungua tumbo lake. Biblia inasema akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Kwa hiyo unapoota unacheka, inamaanisha kuna aibu imevunjika. Bwana amekuondolea aibu. Alafu ya mwisho ni kibali cha pesa. Unapoota unacheka, unaona umecheka, basi ndoto ile inakuzungumzia unaenda kupata pesa. Sawa sawa, kibali cha pesa inakuja. Roho yako inafurahia. Labda ulikuwa unapitia ugumu kwenye uchumi wako, kisha ukawa na hiyo ndoto inakuzungumzia kuna kibali cha kifedha yaja maishani mwako. Kitabu cha Mhubiri, wacha tuone Mhubiri napo tamatisha. Mhubiri 10 mstari wake wa 19 inasema hivi. Mstari wa 19, Mhubiri 10 inasema, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha. Kuna wakati niliwafunza ya kwamba unapoota na divai inazungumzia furaha inakuja. Mungu anakupa furaha. Nikasema sio divai hii ya kisasa, hii ya vileo kali, hapana. Naongea kuhusu divai ambayo ni ya matunda piwa. Unapoota na divai ni furaha. Wale wanakumbuka nilifunza. So, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Fedha inaleta jawabu ya mambo yote. Fedha inaleta jawabu ya mambo yote. Kwa hiyo nashukuru sana. Asante kuwa mwanafunzi mwema. Zingatia hayo. Kama umekuwa na ndoto hii unaona ukicheka, basi hongera sana, kwa sababu kuna furaha inakuja. Mungu wetu akubariki na akutendee mema. Kumbuka tu kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, na pia unaweza ukatuma link ya somo hili kwa marafiki zako ili nao wakasaidike.
Amen. Na Mungu atakubariki. Situkutane katika vipindi vingine hapa kwenye YouTube, kipindi cha kutafsiri ndoto yako, na najua kwamba utabarikiwa. Huyu ni mchungaji wako Peter Shammah Njihia. Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako ni bora sana kwa usalama wako, na usisahau Yesu bado yupo. Shalom.